Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu ni wapashe. Siku ya Jumapili tarehe 28 Septemba mwaka 2025 niliweza kufurahishwa sana na kikosi cha vijana wa Gen Z ambao hawajui ukabila, ambao hawataki siasa za ukabila, hawataki siasa za manyanyaso, walivyokuja kwa pamoja wakamsaidia kijana mmoja mwenye alikuwa anahitaji usaidizi, mwenye anaitwa Kaluma Boy kutoka eneo la OTHAYA, Mount Kenya. Yaani kikosi hichi cha vijana wa Gen Z, unajua wao hawatambui ukabila. Oh, sijui wewe ni Mkisii, sasa Ezra wewe ni Mkikuyu, sasa na nini Mkale, hawatambui hilo. Gen Zs wako na kabila moja, umoja. Na si eti kwamba wanapigiana masimu, wao wanazungumza through online. They mobilized themselves in thousands through online, wakaweza kuweka magari mafuta, wakatoka sehemu zote za Kenya, wakaenda kumsaidia kijana mwenye alikuwa anahitaji usaidizi, Kaluma Boy, huyo mwenye mnaona hapo. Kuna wale ambao wananiuliza Ezra, who is this Kaluma Boy? Kwa wale ambao hamjui, huyu ni kijana mwenye alikuwa anaomba usaidizi. Aliamua kutumia simu kuomba usaidizi ili baba yake aweze kupata matibabu. Baba yake yuko na stroke, side moja iko paralyzed. Sasa huyu kijana hakukuwa na uwezo wa kuweza kumsaidia baba yake aweze kupata matibabu. Alikuwa anatumia simu kuweza kuomba usaidizi. Ana film sometimes. Huyu kijana mwenye umri wa miaka 17, 17, alikuwa anaenda anachuma chai ili kuweza kusaidia baba yake. Sasa Gen Z wenzake wakapendezwa na kitendo ambacho huyu kijana mwenye umri wa miaka 17 aliamua kwenda kumsaidia baba yake kwa kufanya vibarua, kuchuma chai, ndiposa baba yake aweze kupata dawa. Wakaamua wakaenda kwao kwenda kumsapoti. Hii inaonyesha kwamba vijana tunaweza tukasaidiana bila ya kuweza kuangalia huyu ni kabila gani, bila ya kuweza kuangalia sasa wewe ni wa Gachagua, sasa wewe ni wa Raila, sasa wewe ni wa Matiang'i. Gen Z, kitu ambacho nimeweza kupendezwa nacho, hawana ukabila, na walikuwa kwa maelfu,
Kaluma, Kaluma, Kaluma. Haya, before Kaluma aongee, Kaluma hawezi ongea kama hajafikisha 50,000 Kenya shillings. Nani anapea huyu 10,000 saa hii? Amempatia bao, shika 10. Bro, ongezea ingine. Kuna pesa mingi naona mtu. Patia wewe. Kuna mwingine ako hapa.
Na lengo lao lilikuwa tu kusaidia huyu kijana Kaluma Boy. Hawakukuwa wanapiga siasa, hawakukuwa wanasema mtu fulani mbaya, mtu mwingine ni mzuri. Hapana, wao walikuwa wanasaidia. Mnanielewa mpenzi mtazamaji? At one point kuna mwanasiasa mwenye alikuwa anataka kuchukua advantage ya ule mkutano, lakini hawa vijana wakamzima, kamwambia tutaki, hapana, hakuna mwanasiasa, hatutaki siasa. Kwa sababu hawa vijana wamegundua kwamba wanasiasa huwa wanataka kuchukua advantage ya kamkutano ama mkutano wao ambao wameunganisha ili kuweza kujiuza. Imagine, no politician can organize such a multitude. Hawakutangaza kwenye kituo, oh, sasa mkutano fulani utakuwa mahali fulani. Hapana, Wao walijisemea tu kutoka online. Ninapendezwa na jinsi ambavyo Gen Z wanafanya mambo yao. Waliambia huyu mwanasiasa, hapana, hatutaki mambo yako, hapana, toka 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 toka.
Bro, sisi kwa sisi, asanti. Anaongea kuhusu Kaluma, sio siasa. Sisi kwa sisi. Haya, wacha apatiane Kenya ameleta, si ndio? Patiana Kenya umeleta dadi.
Aya, asanti. Aya, TikTokers oye! TikToker, oh, shida. TikTokers oye! Mimi nimekuja tu kusupport hii kazi nzuri mmefanya. Huyu Baba Kaluma tulikuwa tunasoma na yeye. TikTokers oye! Naleta ya governor. Aya, sikiza pesa, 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 pesa. Aya, naleta, nimekuja kuongeza yenu 20,000 ya Gavana Mutahi Kahiga na yangu 10,000. Thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Sasa kitendo hichi cha hawa vijana wa Gen Z kuweza kujikusanya, kuambiana, kwenda kusaidia huyo kijana Kaluma bila ya mwanasiasa kuwaita, bila ya mwanasiasa yeyote kuwapea mwelekeo, kile kitendo kimeweza kushtua wanasiasa. Unajua walikuwa wamefikiri kwamba Gen Z wamesambaratika. Unajua hata ule wakati ambao Gen Z walikuwa wanaandamana last year, wanasiasa walishtuka jinsi ambavyo hawa vijana walijikusanya. Sasa jana tena wanasiasa walishtuka jinsi ambavyo hawa vijana waliweza kujikusanya wakaenda kusaidia kijana mwenzao. Namba 2, hawakuwa wanataka mwanasiasa yeyote. It seems that hawa vijana wameamua kwamba kwenda mbele, they do not want these old politicians. Wanataka tu rika ya Gen Z. Unajua, acha nikwambie, kulingana na takwimu ambazo zimeweza kutolewa na tume ya kusajili wapiga kura IEBC, inaonyesha kwamba hichi kikosi cha Gen Z kiko na kura nyingi sana. Na katika zoezi ambalo limeweza kufunguliwa hii leo la kusajili wapiga kura, IEBC inasema kwamba inalenga 6.3 million new votes from Gen Zs. Hawa hawa na hawa Gen Zs ndio watakuja kuamua ni nani ambaye atakuwa rais, ni nani ambaye hatakuwa rais. Unanielewa? Sasa kitu hichi cha hawa vijana kuweza kumzima huyu mwanasiasa mwenye mmeweza kuona hapa kimeweza kuwashtua wanasiasa. Mfano, Moses Kuria ameweza kushtuka na akaandika ujumbe ambao unauona hapo kwamba to my fellow octogenarians, we have been preparing for an exam in biology using literature textbook. The solidarity young people are giving to the content creator Kaluma Boy mwenye nimekuonyesha hapa in OTHAYA today, this was yesterday, is symptomatic of the new Republican or Republic. Young people of this country have moved on without us. We are like the spare wheel at the back of the Land Rover. Smell the coffee, wazee wenzangu, we lost our deposit. Yani Moses Kuria anasema kwamba Kwa hii rika ya wanasiasa wakongwe wamekuwa wakipiga siasa tofauti. Kumbe hizo siasa ambazo wamekuwa wakipiga vijana wa Gen Z hawataki. Jinsi ambavyo vijana wa Gen Z waliweza kujikusanya wakaenda kumsapoti kijana mwenzao imeweza kumshtua. Imagine hao vijana hawakuambiwa na mwanasiasa yeyote waende pale, walijiambia wao wenyewe. Sasa Bwana Moses Kuria akasema kwamba jinsi ambavyo waliweza kujikusanya inaashiria kwamba hawa vijana wanataka kuleta uongozi mpya. Wamesonga mbele bila ya hawa wanasiasa. Hawa wanasiasa wameweza kuwekwa pale nyuma kama spare part ya gari. Kumaanisha nini? Jinsi ambavyo hawa vijana waliweza kuzima hawa wanasiasa wasije wakazungumza kwa mkutano ni ishara kwamba number one, hawa vijana wamegundua kwamba wanasiasa wanataka kuwatumia. Number two, wanasiasa ni wale wale. Number three, wanataka kuleta uongozi wao mpya. Je, unakubaliana na hii rika yangu ya Gen Z tuweze kuleta viongozi wapya ambao hawana dosari ya ukabila, ambao hawajui ufisadi, ambao hawajui wewe unatoka kabila gani, yaani kiongozi mwenye atakuja kuunify Kenya? Ndio, mimi nakubaliana na hawa vijana wenzangu. Na ili sisi vijana tuweze kuamua katika uchaguzi ujao, lazima tuweze kujiandikisha kama wapiga kura. Hii leo zoezi la kupiga kura limefunguliwa. Kama kuna kitambulisho chako, changu kinakaa hapa nyuma. Kama kuna kitambulisho chako, kimbia mbio mpaka kwenye kituo cha kuandikisha kura uweze kujiandikisha, ndiposa tuweze kuamua ni nani ambaye ataongoza hili taifa letu la Kenya bila ukabila, bila upendeleo, bila kuiba pesa za Wakenya. See you in the next video. God bless you. Our Gen Zs wataenda kuamua ni nani ambaye atakuwa rais, whether you like it or not.